Wanawake kutoka mashirika mbalimbali nchini chini ya mwavuli wa vuguvugu la Mama Kenya wamelaani vikali mauaji ya kiholela yanayodaiwa kufanywa na polisi, wakiyataja kuwa ya kusikitisha mno. Wakiongozwa na Amina Ridhwani, wanawake hao wametoa wito kwa Rais William Ruto na naibu rais wake Profesa Kithure Kindiki kuhakikisha kuwa amani inadumishwa nchini, haswa wakati huu wa taharuki. Katika hafla ya kumbukumbu, wanawake hao waliwasha mishumaa kuadhimisha mwaka mmoja tangu maandamano ya Gen Z yaliyofanyika mwaka jana, wakisisitiza haja ya haki na ushirika wa amani katika shughuli za kiraia. Wametangaza kuwa watashiriki maandamano yaliyopangwa kufanyika Jumatano, lakini wakatoa wito kwa polisi kujizuia na kuhakikisha wanaheshimu haki za waandamanaji wote.
Leo tuko hapa kwa ajenda ya kuweza kukumbuka wale watoto wetu ambao waliweza kufa kupitia maandamano yalikuwako. Mama ndio anasikia uchungu, nchi inavuja, watu wanavuja damu, na tukasema Mama Kenya ndiyo tunataka kukuja kuomboleza na kukumbuka siku hii, na pia siku hii tunataka kwamba iwe ni mwanzo wa mwisho wa vikomo wa kwamba damu za vijana vitaweza kumwagika hapa Kenya. Sisi kama kina mama tumekaa nyuma mpaka imefika wakati hatuoni jambo. Wanawake wako bungeni waongee swala la watoto na ni wazazi kama sisi. Tumechukua jukumu letu kama grassroots movement Kenya nzima kuhakikisha tutahakikisha kuna usalama, watoto wetu hawatarudi kufa, Kenya itarudi na amani. Kwa hivyo yetu ni amani na umoja na upendo.
Na wenzetu tuko pamoja, tunasimama pamoja. Tarehe 25 tukiandamana, tuwe na maandamano ya amani, sote tuwe na amani.
Sisi kitu ambacho kituleta hapa ni amani, na amani hii haswa sisi hususan vijana tunavyotendekezwa na mabwenyenye wa sahii. Wanatutumia sisi vijana kwa sababu wanatumia matumbo yao, sio kwamba wanatumia maajili ya sisi vijana. Sisi kitu ambacho kimetuleta hapa ni amani.
Baadhi ya